Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante. Yes, bwana, it is another beautiful day, brothers and sisters, ladies and gentlemen, kunaitizama Bongo Konki TV, na lengo la Bongo Konki TV ni kuhakikisha kwamba tunaku update kukupa stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network. Yes, kumbuka tu hapa ni 23, ilikuwa na maana kwamba tarehe 23 ya mwezi wa 11 mwaka 2018. Tulikuwa tumebakiza kama siku moja tu tuende kushuhudia yale matamasha, unajua zile, yes, niko na maana kwamba matamasha kwa upande wa Clouds Media pamoja na Wasafi FM, unajua zile, yes, na vitu kaa hizo. Kwa Wasafi FM baadaye tunafahamu tarehe 24 mwezi wa 11 2018 Mtwara, uzinduzi wa Wasafi Festival 2018 una happen kipande hicho hapo cha Nangwanda sijaona stadium, uwanja fulani hivi, unajua zile, yes. Lakini pia kwa upande wa Clouds Media kupitia tamasha lao la Fiesta, yes, by the way, kikomo ama grand finale ndio inafanyika pale Club Leaders, uwanja fulani hivi, yes, tarehe 24 mwezi wa 11 ya mwaka 2018. Yes, wanao mitandaoni mvutano mkubwa ni kuhusiana na haya matamasha. Yes, kila mtu amekuwa akijibrand vile ambavyo yeye anawishi kujibrand kuhakikisha kwamba anafika to the climax ama anaendelea kusimama kwenye mnara, unajua zile, yes, na vitu kama hizo. Lakini pia tumeanza kuona kwa upande pia wa Wasafi Media the way ambavyo wanajitahidi kuhakikisha kwamba Wasafi Festival iwe ni kitu cha utofauti zaidi, unajua zile, yes. Lakini pia tumekuwa tukiona maneno mengi yamekuwa yakizungumzwa, tumekuwa tukiona wasanii tofauti tofauti wamekuwa wakizungumza, kila mtu amekuwa akitoa mtazamo wake, unajua zile, yes, na siku zote unaambiwa mtazamo wa mtu ni kuheshimu, unajua zile, yes. Lakini pia leo nimeamua kuzungumza hivi kwa sababu niko na story ambayo inamhusu Dudu Baya. Dudu Baya tunamfahamu ni miongoni kati ya wasanii ambao naweza kusema kwa namna moja au kwa namna nyingine, wasanii ambao walifanya poa sana kipindi hicho, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, mpaka kukawa na bifu kati ya mwanamuziki mwenzie, namzungumzia Mr Nice, kipindi kile kitambo sana, unajua zile, yes. Dudu Baya anabaki kuwa legendary, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Lakini pia Dudu Baya amekuwa akizishika headline kutokana na ile icon yake ambayo amekuwa akiitumia, na hiyo tu icon ambayo amekuwa akiitumia, icon ambayo inafahamika kama Konki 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 Master, unajua zile, yes, ni kutokana na ile ambapo kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambapo alisemaga kwamba anahitaji kupata majina ya watu ambao naweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine watu ambao ni mashoga, unajua zile, yes.
Umeniuliza kwamba wasanii wakongwe wa zamani walikuwa hawapigiwi nyimbo zao, wamenyanyasika, wameshadhulumiwa sana, wakapotezwa kwenye game, wakawa mtaani, lakini wanashangaa eti wanaitwa kwenye tamasha la Fiesta. Alafu yalivyo majinga, mnakubali kwenda hata kwa kugewa 200,000 kwa siku moja.
Lakini pia kwa upande wa Dudu Baya kitu ambacho alikifanya yeye aliamua kuwataja hadharani, unajua zile, yes, akawa anatoa listi yake na mpaka akawa trend, na mpaka sasa hivi Dudu Baya by the way amekuwa trend sana kwenye vinywa vya watu na kwenye social network na vitu kama hizo.
Yaani wasanii hawa ni sawasawa na mwanamke ambaye mwanamume hakupendi, anakunyanyasa, alafu akikosa wanawake wengine anakuja kwako kukojoa kwa siku moja, alafu akipata mademu wengine ndo anaenda.
Sasa Dudu Baya kama unavyofahamu nao, Dudu Baya yupo side ya Wasafi, unajua zile, yes, na ni miongoni kati ya msanii ambaye pia atapanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival 2018.
Ayu mavi, ayu pumbu, unakubali kwa siku moja? Konki, konki, konki master.
Lakini pia Dudu Baya ameachia ngoma yake na Rayvanny, unajua zile, yes, na vitu kama hizo. Sasa Dudu Baya baada ya kuona listi ambayo wameitaja Clouds Media kupitia tamasha lao la Fiesta, by the way, ile listi kama ameamua kuipondea na kutukana, unajua zile, yes, na vitu kama hizo, na kuwaita wale ni wapumbavu wale ambao wamechaguliwa kwenda kuperform tamasha hilo la Tigo Fiesta 2018, ni kwamba hawajielewi. Mimi nikasema wacha nikusogezee, na wewe ni miongoni kati ya watu ambao wanafahamu kile kitu ambacho Dudu Baya ameamua kukizungumza baada ya kutolewa ile listi ya watu ambao wataperform grand finale ya Tigo Fiesta 2018 jijini Dar es Salaam. Msikilize Dudu Baya the way ambavyo alizungumza.
Umeniuliza kwamba wasanii wakongwe wa zamani walikuwa hawapigiwi nyimbo zao, wamenyanyasika, wameshadhulumiwa sana, wakapotezwa kwenye game, wakawa mtaani, lakini wanashangaa eti wanaitwa kwenye tamasha la Fiesta. Alafu yalivyo majinga, mnakubali kwenda hata kwa kugewa 200,000 kwa siku moja. Yaani wasanii hawa ni sawasawa na mwanamke ambaye mwanamume hakupendi, anakunyanyasa, alafu akikosa wanawake wengine anakuja kwako kukojoa kwa siku moja, alafu akipata mademu wengine ndo anaenda. Ayu mavi, ayu pumbu, unakubali kwa siku moja? Konki, konki, konki master.